Taarifa njema ya kimichezo hasa katika mchezo wa ngumi ambayo haipaswi kukukosa msikilizaji wa 1news TZ ni kuhusiana na bondia kutoka nchini Tanzania Awadhi Mohamed Tamimu au Big Brother ambaye anafahamika hivyo kwa jina hilo kama AKA. Kumbuka bondia huyu ana makazi yake kule Stockholm nchini Sweden na alikuwa anapambana katika pambano dhidi ya bondia Pezhman Seifkhan. Na taarifa njema ni kwamba bondia Mtanzania huyo Awadhi Tamimu alishinda kwa KO katika pambano hilo ambalo lilikuwa na raundi 8. Pambano la heavyweight lilifanyika siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 3 mwaka 2023. Kwa hiyo hiyo ni taarifa njema ambapo yeye mwenyewe pia aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba nawashukuru sana makocha wangu kwa kunitunza katika pambano hili na nawashukuru sana wote mliojitokeza kuwa nasi na kuwa pamoja usiku wa pambano langu. Lakini pia katika posti nyingine Awadhi Tamimu aliandika, nawashukuru sana makocha wangu kwa kuweza kunitunza kuelekea katika pambano hili, nawashukuru sana wote ambao walikuwa nami na kujitokeza katika pambano langu lililofanyika usiku dhidi ya bondia huyo Pezhman Seifkhan ambalo Awadhi Tamimu alishinda kwa KO, na watu mbalimbali waliweza kujitokeza katika ukurasa huo wa Instagram, hasa wa Tanzania, wakimpongeza bondia huyo Awadhi Tamimu katika ushindi huo aliopata dhidi ya bondia huyo kutoka nchini Sweden huko huko ambaye ana hadhi sasa ya nyota 1.5. Lakini katika mapambano bondia huyu ambaye alipigana na Awadhi Tamimu ameshapigana jumla ya mapambano 15 na ameshinda mapambano 14 huku 11 akishinda kwa KO na kupoteza pambano moja na pambano moja akipoteza hilo kwa KO. Lakini pia huyu ni bondia nambari 2 kutoka huko nchini Sweden kati ya mabondia watatu katika uzito wake wa heavyweight. Kidunia ni bondia nambari 216 kati ya mabondia 1366 katika uzito huo wa super heavyweight. Lakini kwa upande wa Awadhi Tamimu, yeye ni bondia nambari 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 11 katika uzito huo wa heavyweight. Lakini kidunia ni bondia nambari 134 kati ya mabondia hao 1365 katika uzito wake lakini wa heavyweight. Awadhi Tamimu, bondia ambaye ameshapigana jumla mapambano 23, ameshinda mapambano 16 huku 11 akishinda kwa KO, amepoteza mapambano 5 huku mapambano 4 akipoteza kwa KO. Sasa watu mbalimbali katika ukurasa wa Instagram wa Awadhi Tamimu wameendelea kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Nimemwona Zora D akimpongeza bondia huyu kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia watu wengine mbalimbali wa maarufu na wasio maarufu katika ukurasa wa Instagram wa Awadhi Tamimu pia wakimpongeza Awadhi Tamimu. Amefanya vizuri na kuiwakilisha bendera ya Tanzania, na ndio maana Watanzania wengi pia wamejitokeza katika ukurasa wake wa Instagram wakimpongeza. Riyama Ali anasema hongera sana kaka yake, akiweka na alama ya ngumi. Ibrahim Onesmo yeye akiandika hongera sana kwa ushindi, akiandika hivyo. Tommy yeye ameandika Tony Fame anasema ameweka tu alama ya moto, hongera brother, akiandika hivyo. Anaitwa Boxer, anajiita hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Awadhi Tamimu. Watu mbalimbali wameweza kujitokeza na kutoa maoni yao kutokana na kile ambacho bondia Awadhi Tamimu ameendelea kukifanya na kuipeperusha bendera ya Tanzania mabegani, na si mara ya kwanza kwa bondia huyu kufanya vizuri akiwa nje ya nchi. Sasa nakuwekea baadhi ya video fupi na picha hapa, utaona kile ambacho amekifanya bondia huyu akiwa huko nchini Sweden katika pambano lake hilo kubwa kabisa lililohudhuriwa na watu mbalimbali, na tunaweza kujadiliana kwa kile ambacho amekifanya bondia Awadhi Tamimu katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa unaweza kutusapoti kwa chochote kile, kwa kile ambacho tunakifanya hapa, kwa kutuchangia chochote kile katika namba ambayo unaiona hapo chini inayopita katika screen yako. Unaweza kutuchangia ama kutusapoti kwa chochote kile kupitia katika namba hiyo. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi, tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba hiyo ambayo unaiona hapa, au tumia email ambayo unaiona pia.